Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi chetu cha dini kinachojulikana kama Darubini ya Maisha, chenye uhalisia kwa maisha tunayoishi leo hii. Ni kipindi muhimu sana kenye mafunzo ya dini kwenye kutuongoza vipi tunavyostahiki kuishi kama jamii, kinachoongozwa na Sheikh Muhammad Abdi Obo. Fuatilia ili upate kuisoma dini yako na dunia yako.
Wala waka mpaka mifukoni. Wa alaikum salam. Boda boda. Tarudi unibebe mpeleke msikitini. Sawa? Baadaye sio sasa. La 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 la. Wakati ni huo bwana. Tulikuwa na kina Shatru kina Amita Bachani. Saa hizi watu wazima tushachoka. Aya maya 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 maya. Oh. Ah. Hao wamekwenda kuacha mlango wazi sampuli hii. Baby. Sweetheart. Sasa nyote hamuko kwani huko? Bibie. My love.
Be mume wangu.
Yaani mimi naitana sampuli hii kwa sababu gani?
Nilikuwa niko nje mume wangu na nikanguo.
Sasa mlango pia mmekwenda kuacha wazi huu eh? Si watu watakuja ingililiwa hapa.
Sekunde hizi hizi sasa hivi ninatoka.
Haya, mimi niko ndani napumzika kidogo basi.
Kama mume wangu na maneno nataka tuzungumze.
Eh? Maneno. Maneno ya nini?
Si yale tuliyozungumza
Yapi?
kuhusu mtoto wetu Yusuf.
Yusuf ana nini?
Hii ni Ramadhani mume wangu imfika hii.
Eh?
Tutaka tumuoze mwana wetu Yusuf.
Wewe umemtendekeza mtoto tangu kitambo. Mimi nilikuwa nakwambia nini wewe? Silikuwa nikikueleza kuhusu huyu mtoto wewe. Wewe ndio umekuwa ukimtendekeza yeye. Sasa angalia pale mahali huko.
Wewe mume wangu ndio ulikuwa ukimtendekeza ukisema mwanao huyo huyo mmoja.
Mimi nia yangu tulitaka ule mtoto tumsafirishe ili sisi tubembee tu hapa bila wasiwasi. Wewe ukakataa. Kakwambia huyu atakuja kutuletea zaza. Wewe ndio uliomdekeza Yusufu, ndio amekuwa hali hii. Sasa leo waniuliza mimi tena, mimi nifanye nini? Wao watu washaingilia mgokaa nini balaa tupu saa hizi.
Kwa sababu wewe ndiye babake, zungumza naye mwanao.
Pamoja na hayo mke wangu wote, kama mimi ni baba yake, lakini wewe haya mambo ilikuwa tuyafanye mapema. Saa hizi mimi namsubiri hapa. Yeye hayuko hapa. Hebu mwangalie katika rumu yake.
Hayuko antoka.
Basi wewe usifanye wasiwasi mke wangu. Hakuna vile yeye atafikiria tofauti na sisi. Sisi ndio tumemzaa huyu. Ni mimi na wewe tuelewane na mambo yatakuwa shwari. Sawa sawa.
Sasa kwa hivyo mume wangu zungumza naye mwanao, majibu nataka haraka kabla tujaanza mfungo.
Hakuna neno, lakini naye mimi kidogo nina swali hapa. Huyu Yusufu amuoe nani? We katika mawazo yako, maana tumechacha aoe aoe, amuoe nani?
Kuna mwana wa nani Ustadh Muhammad pale,
Muhammad yupi?
Muhammad Bashiri pale.
Pale
Ana mwanaye pale.
yule mweupe.
Ndio.
Mke wangu. Yule atamkubali huyu zumbukuku kweli huyu?
Atamkubali kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Sawa, hakuna neno. Tutapanga, yeye kishazungumza naye kisha tupange na wewe twende kule, sawa? Nenda kapumzike basi.
Sawa mume wangu. Azungumza na mwanao.
Haya. Angalia. I love you.
I love you too honey.
Ah, wallahi anikumbusha huyu. Naja huko ndani nijepumzike. Huko nikotoka nako nachoka wallahi. Niangalie mafuta yangu ya karafuu maguu yaniuma.
Balaa bin balwa hii. Na yule bwana kule nimekumbuka, lakini hawezi kukataa yule. Mwanawe aolewe na mwanangu atakataa? Hawezi. Na sijui kama washaku. La, nitafanya mpango nende mpaka kule kawaambie habari yao, wajue kupangwe harusi. Safari hiyo nataka ngoma itoke Tanga ama Zanzibar hapa, tulete ngoma shambura shambura za kweli hapa, nami nipige ile nanio yangu kabisa, kama mbe mimi ndo naoa. Watakoma safari hii, mwanangu Yusufu anaingia kuoa, na mimi naregesha harusi ya mke wangu upya Ramzani ino bwana. Ai, aya, ipote mke wangu bana, mtu ni mkewe. Kae peke yangu hapa nianze kuota majini mara nini ya nini na mke yuko ndani. Go and reshuffle your heart. Hey, hey. Wa salala. Miayo yataka kunibwaga hii. Nani? Bashiri huyu. Halo. Muhammad Bashir, salamu alaikum. Umzima? Bana kidogo na mimi nilikuwa nataka kupigia, yani ningeomba pesa basi ningelikuwa nimezipata. Na wewe wanipigia. Je, ni vipi hali ya nyumbani? Wazama eh? Mimi pia sina neno. Nilikuwa na mpango tuje tukae kidogo na jambo tuzungumze, tuone tutafanya vipi. Ni mambo ya kheri, si mambo ya matatizo. Basi tutaonana msikitini kisha tutayazungumza zaidi inshallah. Lazima nje nayo. Huyo achiki bwana, tutakuja naye hapa. Haya haya. Baby, my cute, my lovely lady.
Be
Wewe utaniua wewe. Utakuja kuniua mimi nakwambia.
sijali mume wangu, tazikana.
Sasa mimi kidogo nilikuwa nataka nitoke, kisha baadaye nitarudi. Nilete halua katika plesi nini.
Ndiyo mume wangu,
Tapita kwa jicho pale, vitu viko utanunua. Wataka nini na nini?
vyovyote vile upendavyo mume wangu, pia mimi naridhika.
Juzi nilikula mofa ya pale nilisikia nzuri. Nitapita na hapo nitakuletea, sawa?
Sawa, lakini ila mume wangu kidogo, yule mwana wetu ankuja yuko pale ndani, nenda kazungumze naye pale ndani kuswale mambo.
Haya.
Maanake akishajua tu wewe upo, ukitoka tu naye yatoka.
Jana sikumuona. Yuko?
Yuko humo ndani kwake, chumbani kwake.
Pumbavu nasi kuna kwa mbuzi.
Hawania kabla hajatoka.
Haya, fanya shughuli yako. Yuko hapa?
Yuko, mimi natayarisha chai.
Yusuf. Yusuf. Wewe umesema yuko kweli huyu? Yusuf. Mtoto anapenda kulala Bangladesh. Wewe Yusuf.
Balaa hizi.
Yusuf.
Naam.
Hebu toka mara moja.
Kwa kidogo mzee navaa.
Wewe toka. Sifanya nikaingia na mlango hapa.
Dakika moja bana.
Wewe unijui mimi. Uliza Jet Li amefunzwa nini na nani?
Naam, salama.
Salamu alaikum. Wewe mimi nimeshika hasira hapa. Wewe mbona unataka kutuzalilisha na Ramadhani hii wewe?
Nini mzee bana, sijui bana mzee.
Ramadhani hii inakuja we kazi kulala, huna ufanyacho. Sisi wazazi wako wataka utuweke katika hadhi gani wewe?
Naam.
Mimi langu ni moja. Tumezungumza na mama yako na tukaafikiana.
Naam.
Mimi nataka umuoe mtoto wa Bashir.
Ah? Nini?
Wanaambia nini sasa? Mimi nakueleza nini? Wanaambia
Ah, mzee mimi sio.
Watakuolewa
Haujaniambia bado mapema nile mgoka saa ngapi?
mapema. Wewe wacha upumbavu, unasikia
Maskani mzee nikae saa ngapi?
mwanangu? Nakwambia hivi, na mama yako anisikia yuko jikoni huko. Mimi nataka uowe wewe, uongokewe.
Mimi sioi.
Wewe wanaokula mgokaa huwaoni? Eh?
Mzee asubuhi bana.
Hayo maisha ya watu wanaokula mgokaa wewe huyaoni? Oa mwanangu, utaongokewa. Mama yako amesinywa na haya mambo. Wewe unataka ukae hapa kama bachelor wa nini?
Starehe mzee.
Ni nini ambacho unajisifia nacho katika hii nyumba wewe hapa?
Si nyumba ya babangu bana.
Una nini hapa? Nya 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 nya, nyumba ya babangu. La Desert Omar Yahunda.
Lazima njiringie bana.
Wewe hata usizungumze maneno na kupata kibao sasa hivi hapa. Ala? Nya nya nya, nyumba ya babangu. Una mkoko wako hapa?
Salama mzee bure bana.
Wewe una mkoko wako katika hii nyumba hapa? Oa. Na kama hautakubali kuoa, chao, gerare. Ondoka katika nyumba yangu.
Mimi hapa nyumbani siwezi ondoka kabisa.
Sasa tutaangalia mimi na wewe Van Damme nani? Pumbavu wewe. Tena wazungumza tu. Mimi hii nyumba nimeijenga nikamuoa mama yako. Na wewe tafuta mkeo, tafute kwako. Period. Umenisikia? Wewe toka hapa nenda ukale mgoka. Mimi nikirudi nataka jawabu mwafaka. Dude kubwa lakini dude dude tu. I don't know the secret. Naam.
Aha.
Bwana wewe ulipopiga simu na mimi kidogo nilikuwa nikupigie nije tuzungumze na wewe.
Kuna nini mzee mwenzangu?
Umefanya vizuri ukanipigia wewe. Bwana
Aha.
Waswahili wasema ukiona zinduna na habari.
Jua nambari iko nyuma.
Iko nyuma ya wapi? Ipapo.
Ipo hapo sio? Santa.
Sasa sisi tumekaa chini. Umri wangu na wewe tofauti ni kidogo, lakini sote ni watu wazima.
Aha. Sawa kabisa, hujakosea hapo mzee mwenzangu.
Sisi huku kwako bwana tumeona jiko.
Naam.
Wanielewa?
Nakuelewa.
Na mimi nikaona ni bora kama tutakuja kukaa chini kama wazazi, kwa sababu kila akuwae na akifika mahali atakana aoe na mke ili watu waweze kuangalia maisha yao.
Kweli, sadakta kabisa. Kabisa.
Yule kijana wangu ashatimia. Na mimi nikimwangalia, si wamjua Yusufu?
Ah, Yusufu. Oh, kijana wako mmoja Yusufu.
Wewe sema Yusufu yupi wewe?
Huyu matatari machachari huyu.
Si wa yule wa kupita kule chini kwa nanio.
Ah.
Yusufu huyu mtoto wangu ambaye hasikii huyu.
Oh, Yusufu wako.
Aha.
Ah, naam, nampata vizuri.
Sasa sisi tumekaa na bibie kule akasema kwamba ni bora tukimuozesha pengine huenda akawacha yale mambo na nini.
Kweli.
Nikaona haina haja twende tukaoe sijui Zanzibar, tukaoe mbali ya nini. Wewe unaye msichana, basi inshallah kama watakuwa tutakaa chini tutaelewana, mambo yawe sawa. Harusi bwana ifanywe, twataka nani aje, shamra shamra za kweli, chandarua ifungwe.
Ni sawa mzee mwenzangu, mimi hapo sijakupinga. Ila mwanawe Yusufu unavyomjua mimi na binti yangu washawahi mwanzo kukutana wao wawili.
Naam. Nani Yusufu na
Yusufu na binti yangu washazungumza.
wewe wafikiri yule mtoto wangu, wewe wafikiri goigoi yule kama mimi? Wao lazima.
Mimi sina shaka na hilo
Wewe usitie wasiwasi bwana. Watoto waona na mbali, wewe unafikiri utaambiwa kila kitu wewe?
kweli.
Mtoto hawezi kuambia kila kitu na hawezi kukataa. Atakataa nini sasa? Ama wewe utakuwa hutaki?
Siwezi kata kulingana na heshima yangu kwako na ninavyokujua wewe mzee mwenzangu, tunatoka mbali sana mimi na wewe.
Yes, na hilo mimi ndo nilikuwa nataka.
Sasa siwezi vunja heshima yangu kwako, ila tu mimi nitakuomba kitu kidogo, na mimi unipe muda japo nende nikaongee na yule mzee mwenzangu kule kivyere mwenzangu, tuelewane, maana mtoto si wangu peke yangu.
Aha. Mkeo kivyere chako.
Mke wangu.
Hiyo ni muhimu tena, hayo ni
Lazima tukakae tujadiliane na tumsikize mwenyewe msichana.
twataka iwe haraka hii kwa sababu ya Ramadhani.
Kweli sijakataa, ila tunaomba tu na mimi unipe subra basi, japo kesho baada ya salatul asri nitakuja kujibu.
Tutakuwa sote msikitini ama utaswali kule?
Itakuwa nitaswali hapa hapa.
Basi uje nao majawabu. Bibie kule yeye hana wasiwasi.
Ni sawa? Sawa inshallah.
Yeye pia naye ngoja jawabu langu tujue tutafanya nini.
Jawabu ni sawa inshallah. Sasa kheri, tuombe Mungu atufikishe uhai na uzima, itapata itakuwa inshallah.
Hebu nipa maoni, harusini tuweke nini?
Harusini itakachojaliwa.
Siwezi kuambia nataka makubwa, hali ya kuwa hali zetu yenyewe ni hizi za mkunga, hali za kuungaunga.
Lakini lazima watu waone ile shamra na nini, sio?
Shamra sawa, vile utakachojaliwa takuwa ipo, ndio hiyo kheri yetu.
Ama tuite watoto pale wapige zamuni vizuri, madrasa ziko, sio?
Vile sawa.
Basi hakuna neno. Mimi maneno yangu ni haya niliokuwa nakwambia. Na wewe nenda katathmini, na sisi kule tuenda panga na bibie haya mambo yawe shwari.
Sawa, nimekusikiza. Sawa. Inshallah mimi nitakupa jibu.
Haya basi, wewe tutaonana, mimi niache niingeleke huko nyumbani, maanake hili jawabu la ngojwa sana, na wewe nenda katengeneze kule, sawa?
We. Sawa. Sawa, inshallah.
Tukionana hii mambo yawe moja kwa moja, sawa?
Inshallah, inshallah.
Haya haya, shukrani.
Mimi kesho baada ya salatul asri nitakupa majibu.
Haya, wewe usijali kuhusu mambo halua nini, mimi alhamdulillah, sawa?
Sawa. Sawa.
Kila kitu.
Salimie sana jamaa bana.
Haya haya.
Si mwanangu juzi napita kigodoroni hapo mwanangu. Do ile mbaya noma mtiti mwanangu, lakini kija kitia mwanangu naona sielewi mwanangu. Do mwanangu za maskanki ndo akanata do. Oyo usio vipi?
Ambie Farida, mambo fresh.
Mambo fresh. Saluti baba kabisa ndugu yangu.
Ruka huku mwanangu. Vipi, mbona kijio kimpoa kule
Kabisa.
Wanene akijapoa mwanangu, tuko sawa sisi.
mwanangu? Washa basi.
Tupe habari.
Ile mbaya.
Ambie za tangu jana jamaa basi do.
Wallahi fresh faida.
Mdingi bana leo asubuhi wanirusha stimu bana.
Kwa mjomba basi wamalizi.
Mdingi azengua nini?
Mdingi bana, sikiza mwanangu.
Deli akija lawama, deli akija lawama. Watu msikize lawama zake,
Angalia.
Ngoja tumsikize, ngoja tumsikize.
Asubuhi kelele, kuja juu ataka nichukue mimi, nachukuaje saa hii mimi?
Uchukue nini sasa, kalamu ama karatasi?
Nichukue ndoa mimi nachukuaje ndoa saa hii?
Ndoa.
Mambo kuchukua jiko.
Ufala nini? Wazimu.
Do mwanangu itakuwa kisala.
Sherehe nitakula saa ngapi?
Hiyo itakuwa kisala mwanangu. Ah, maisha yenyewe ni haya,
Haiwezi, nakuja mimi naambia haiwezi.
Sikiza.
maisha yenyewe ni haya. Oya, beki haipandi tisa ifungi.
Ujali Ha?
Wachukuaje mwanangu?
Aba.
Kabandula mwanangu.
Haiwezi. Mimi siwezi.
Kabandula mwanangu, maisha yenyewe ni haya, buibui 20,000.
Ha?
Wewe
Mimi
Nyinyi ndio mnunu.
unacheza nini?
nachukuaje, nitakula sheshe saa
Wewe
20,000 hiyo ni
ngapi?
sikizeni bana, hebu sikizeni, sikizeni,
ration ya wiki baba. Baba,
Haiwezi
sikizeni.
asikukoroge huyu. Waona, angalia, ngoja
mwanangu.
Sikiza mwanangu, kama takuwa mambo yenu ni haya bro, haina haja kuwadanganya.
tumsikize asema. Aha.
Sisi mimi na nyinyi tutakataa.
Kwa nini?
Sababu urongo mzee, kama mzee wako akwambia uchukue bro, mwezi mtukufu waje, wewe ataka kuzini. Ha?
Bora tukataane mwanangu, usikwambie mtu sawa.
Mwanangu. Wewe usimsikize huyu, ashapotea huyu na huyu.
Maisha haya nakwambia beki haipandi tisa ifungi, bora tukataane mwanangu.
Huyu ashapotea. Wewe kama utamsikiza huyu, mzee umepotea.
Maisha yenyewe ni haya, hakuna kitu mwanangu.
Mimi nakuelewa, mimi mwanao.
Baba, baba, simama kwenye
Mimi mwanao wa
Do,
msimamo wako baba.
faida.
mwanikoroga
Wewe msikize mzee
Mimi sikukorogi
jamaa, sasa
wako.
mwanangu.
nimsikize nani?
Wewe msikize mzee wako.
Baba, likifika kwenye swala hili mwanangu, sai tight ile mbaya.
Mimi nakueleza mwanangu.
Maisha sasa onaje?
Au sio?
Maisha Ruto haya mzee.
Walio pumbavu hata pia na mkono hawa.
Lakini pia huyu ongea
Ah,
Ha?
pointi.
point ya nini?
Aba, aba, aba.
Kwa hivyo kitu kimoja.
Do.
Iwezekana, iwezekani. Ndoa.
Ushalewa dogo, ndio mimi nakwambia maisha yenyewe buibui 60,000 20,000 hiyo ndio sheni ya mwezi, asikwambie mtu wewe.
Acha ujinga, acha kumpoteza mwenzako wewe, acha kumpoteza mwenzako.
Angalia kama nivyo pia atakuwa tukae maskani pamoja.
Wewe mpoteza mwenzako. Mimi nakwambia, mwanzo mimi na cheki tushakataana.
Maana kama maskani watu ngushauria tukatane, lakini kwenye swala la kuwa
Mimi na ushikaji hamna. Sawa?
Angalia,
hujaniambia
Ataoa. Lazima usikize buda.
mshanikoroga nyote.
baba,
Kukoroga nini baba?
Angalia baadaye jamaa pia
hakuna kitu kama
Lazima usikize mzee.
mshanirusha.
maisha yenyewe ni haya.
Wacha ujinga angalau mpaka bleach kichwani.
Baba, maisha yenyewe ni haya.
Wewe wazimu wewe.
Beki haipandi tisa ifungi, hakuna kitu kama hicho. Baba, usimzengue mwenza, wamzengua mwenzako.
Ona wazimu, mwache mwenzako aoe.
Ndio nakwambiaje?
Maustadhi washasema mahari yapunguzwe.
Baba, mali yapunguzwe kweli.
Kwa hiyo alalamika nini?
Mimi silalamiki. Ndio nakwambiaje maisha haya, beki haipandi tisa ifungi, nichukue jiko.
Sasa wewe si fresh, wewe si mtu poa. Wewe mdanganya mwenzako.
Hujaniambia haiwezekeki hiyo.
Wewe si mtu fresh. Kwenda huko mweusi wewe. Usinipe mkono, mimi na tushakatana.
Sawa. Mimi sikupi mkono, tukatane, lakini kwenye swala hilo hujaniambia.
Wewe mdanganya yule mwenzako ujue.
Simdanganyi, nampa pointi.
Mimi nakuelewa pointi gani?
Siona nampa pointi, mbona ameondoka?
Umempa ujinga pointi gani?
Sasa ambaki kwangu ambaki kwako.
Mwenzako lazima aoe.
Achukui jiko wewe.
Ameondoka nkorogeka.
Buibui 20,000 hiyo ni ration ya mwezi hiyo wewe.
Ajua msikize nani? Buibui 20 gani wadanganywa wewe.
Wao unafanya mchezo baba.
Wewe mwana danganywa wewe.
Tukatane basi sawa. Sisi mabachela boy.
Usinipe mkono, mimi na wewe kuisha.
Sikupi mkono, sisi mabachela boy wewe.
Sawa, wewe shika njia yako, mimi shike yangu.
Bas, sisi mabachela boy wewe.
Halo.
Halo, salamu alaikum mzee mwenzangu.
Wa alaikum salam. Hali yako Bashir, vipi?
Alhamdulillah, hofu kwako tu bana.
Mimi mzima. Je, nipe habari.
Naam.
Nipe habari.
Habari nzuri bwana, tumeongea na mamake, tumeelewana inshallah. Sasa ni nyinyi mtupatie siku.
Basi kama imefika hapo itakuwa imefika mahali pazuri sana bwana.
Naam.
Kwa sababu ni muhimu mambo kama hayo bwana, mtu ukioa mbingu hufunguka.
Sawa, basi mtupatie siku na sisi tujiandae kuwapokea.
Wewe tuonane Jumatano.
Aha, inshallah.
Tuonane Jumatano alafu tujue vipi mambo, mpangilio iko namna gani. Mwanzo mke wangu atafurahi sana.
Ah, sawa inshallah. Mimi nitakusubiria hiyo Jumatano basi. Nitamweleza mabibie hapa tujiandae vizuri.
Tujue tutajapokea kinamna gani, sio?
Mimi nataka harusi iwe shamra shamra bwana. Sio mambo ya mchezo.
Ah, sawa. Haina neno mzee mwenzangu, ushasema hapo, ishakuwa. Ni wewe tu sasa.
Haya, na mimi napiga Zanzibar simu nijulie hapa kama kuna watu watakuja kuimba.
Ah, sawa, na mimi pia nataka nijulie julie jamaa zangu hapa tujue tutajipokea vipi hiyo posa ya mwana wetu.
Haya, wewe fanya hiyo na mimi narudi nyumbani nikiwa na furaha sana.
Sawa. Naam.
Tupange haya mpangilio tujue itakuwa namna gani.
Ah, inshallah basi. Ya kheri, Mungu alitie taufiki lipite ile salama, alhamdulillah bra.
Amin rabbil alamin.
Ah, sawa, inshallah basi.
Haya.
Twende bibi. Hebu ngoja. Umebeba?
Najibeba.
Umebeba.
Ndio.
Mimi sikusahau kitu.
Au kusahau mume wangu, wasiwasi wako, twende.
Twende nyumbani mba huko. Hodi.
Twende.
Nasikia hodi huko mama.
Wenyewe.
Karibu.
Bashir.
Karibuni, karibuni.
Oh.
Ah, wewe naye uko kimya namna hiyo, mtu aitwa mara moja mwanaume analipuka. Yes sir. Wewe kama baridi umwagiwa nini?
Karibu, karibu mama mwenzangu.
Ah, hodi hodi hodi.
Karibuni.
Ah, karibuni.
Watu hao. Ah, wayo yo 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 yo. Wayo.
Karibuni, karibuni jamani.
Nakubali mzee mwenzangu.
Hapa pamekosekana nanio tu basi la wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Vipi?
Alhamdulillah, karibuni.
Mwazima.
Tashukuru.
Haya, ah, mimi napenda kukaa chini ama kwa wapi?
Karibu bwana, hapa hivi kwa hapa.
Wa upande huo.
Kwa hapa.
Wa, niambie bwana. Waarabu wasema ishi habar.
Twashukuru. Alhamdulillah, twashukuru.
Ewa, hai.
Za kwako kwako tu.
Mimi niko sawa. Mimi na my sweetheart of my heart. I can kill myself because of you.
Hata si twashukuru. Na kuaminia mzee mwenzangu.
Huyu, mimi nampenda bwana. Mimi nampenda kweli. Sasa niambie na wewe waendeleaje vipi na hali na ugonjwa wako ule mara kidogo umeanguka vipi?
Aha.
Nashukuru alhamdulillah. Sina neno, alhamdulillah.
Ala, afueni eh?
Kabisa.
Hiyo ni sawa.
Nashukuru.
Hai. Mimi huyo.
Hana mbie. Nakuona huyo.
Mimi huyo eh. Sasa
Kongoni.
twafanyaje babangu?
Hemu kwanza ngoja bibie.
Naam.
Hemu lete zile kidogo angalau watu tukiongea mazungumzo na huko kidogo tupata tabaruku inshallah.
Haya, haya, sawa.
Wewe umezungumza maneno mazuri sana. Najua mambo haya zungumze huku umeshika sambusa, ukikata hivi akili inarejea sawa sawa.
Kwa makini kabisa. Kabisa, hewa.
Ndio ukitamka maneno yanaondoka kweli. Sio bibi?
Kweli kabisa mume wangu.
Eh?
Kweli mume wangu.
Kuwa hapa mama, kuwa hapa. Cha msingi hapa na
Karibuni jamani, karibuni.
cha msingi hapa na siko nipe hiyo hapa. Hii yaitwaje hii? Hii yaitwa nini?
Hii yaitwa mkate wa mayai.
Ah, ukata mayai. Hebu kidogo. Mwanze wife kula kidogo. Onda, come on.
Karibu, karibu.
Take it, eh? We wife bana kula hiyo. Eh, namna hiyo.
Shika na juisi, karibu.
Naam.
Sawa.
Mi yangu niwekee tu hapa, hakuna wasiwasi. Hapa na maongezi kidogo hii pengine uende kanisumbua.
Na mume wangu naye kwa juisi.
Niwekee na mimi mmoja.
Sawa.
Hana mbie bismillah.
Mimi fikira zangu na mke wangu yuko hapa na wewe mkeo yuko hapa, tusifichane kitu.
Aha. Kabisa.
Cha msingi ni harusi ya mtoto wetu sisi ambaye ni wa kiume, wako akiwa wa kike, na ningependa sana tufanye hii shughuli siku ya Jumamosi baada ya Isha.
Mbona mapema?
Ramadhani yaingia hii, wewe taki Ramadhani pite.
Sawa, alafu je,
Tufanye kisha ikiingia Ramadhani utakuwa ni mtu na mkewe.
mbona haraka haraka hivyo? Hata tujakaa tukaongea kima cha mahari, tukajua wanayo wetu wakubaliana.
Hilo bwana lisikutie wasiwasi. We mwanao mtu ashindwe na nunduye kweli.
Aha. Kabisa. Hakuna ndovu ashindwa na pembe zake.
Basi mimi wangu hanishindi na wewe wako asikushinde. Nipe juice wife.
Sasa mume wangu, hiyo mambo ya mahari, mimi nataka kabati, nataka dressing, nataka kitanda na maziwa na kilemba, nataka 100,000 na
Aha.
Hiyo yafunguliwa wapi?
begi.
Mbona pesa nyingi hivyo?
Oh.
Hata mimi mwenyewe sikuolewa na pesa hiyo.
Hebu ngoja, umesema ni nini wataka?
Nataka kabati na dressing na kitanda, nataka maziwa na kilemba 100,000. Nataka na begi.
Hivyo vyote Bibi,
Ankuwa kambe yuauza ng'ombe na hali si tutaka kujenga undugu.
mbona mahari ni kubwa sampuli hii?
Ndio hivyo. Mwanangu alisoma sana.
Pamoja na hayo lakini mahari kama itakuwa juu vipi? Haya mabarubaru ambayo tuko nao yataoa lini? Hebu tufanyeni na sisi kama wazazi.
Sisi uamuzi wetu ni huo, mimi nishasema. Mume wangu nataka hiyo kabati na dressing na kitanda na maziwa na kilemba 100,000 na begi niletewe mimi.
Wife, what do you think about it?
Mimi bado sijakubaliana napo. Hiyo mahari iko juu sana.
So
Sasa mimi sipunguzi kabisa hapa.
Sasa
Nishakata.
mimi nikupe mwanangu minalaali, mwangalie mtoto almarai yule.
no,
Hivi hivi tu,
Hebu sikiza
Mtoto mweupe
msemaji hivi.
bwana.
mashallah mzuri huyo nakupa, kisha nasema walalamika wewe, walalamika.
Tena
Hatukosani,
Ndio
ana
hatukosani.
nakwambia mimi msimamo wangu ni hapo hapo mimi.
istikama kwenye dini.
Nyinyi mkisimamia hapo hakuna faida kati ya mtoto wangu.
Hivi basi wewe unataka tukupe kama kifaranga cha kuku?
Hapana. Nyinyi mkibaki na mtoto wenu na mimi nikibaki na mtoto tutakuwa tumesaidia nini? Angalieni, hili ni jambo la kheri bwana.
Kweli.
Na watu wakioana mbingu funguka. Mpaka tuwaze, tusiwaze vitu tu.
Kweli.
Watoto wengi wanapata matatizo kwa mambo haya. Mtu ukimwambia hiyo mambo ya mahari namna hiyo, mtu anabakia tu kufanya mambo ambayo hayana maana.
Sasa mume wangu umekubali mambo haya?
Ni kijana ametimia, lakini
Lakini si kirahisi rahisi hivyo
tusikizane bwana, watu hawakosani.
kabisa.
Watu hawakosani bwana.
Haya, sawa, hapo sasa ndo umesema.
Harusi kwanza, nipeni hiyo hali kwamba harusi itakuwa, kisha kuanzia hapo tusongeni mbele.
Wamkubali mume wangu sasa mambo haya?
Je, na wewe wasemaje? Mimi manake sioni kama kuna pingamizi, manake hii ni jambo la kheri, hatukatai.
Wewe angalia tulikotoka bwana.
Alafu huyu naheshimiana naye mbali sana.
Sasa kwa hivyo tukubaliane.
Huyu rafiki yangu wa utotoni bwana.
Kwa hivyo tukubaliane.
Sasa tukubaliane vile atakavyokuwa, sa kheri ndo Mungu ameleta riziki yake, tusimnyime mtoto wa haki kwa sababu kulazimisha tugandamize mtu na hali yake twaijua.
Sawa mume wangu. Sina neno.
Sasa
Hure!
sawa.
Pam pam pana. Wife yuko hapa nasahau. Nikumbusha utoto. Sasa hayo ndio maneno yalikuwa yanatakiwa.
Umeridhika bwana? Lakini
Mimi niko safi sawia. Labda wasemaje Celine Dion?
Nakubali pia mimi naridhika mume wangu.
Umeridhika wewe kabisa
umeridhika.
Kabisa.
kweli?
Sawa, na pia
Basi.
Alhamdulillah, Allah tutulie taufiki inshallah.
nafurahi dadangu, nafurahi kabisa.
Ehe, sasa Juma ni Jumamosi, badilisha. Sisi tunafanya hili jambo
Inshallah. Sawa.
hapo, si sawa?
Sawa.
Sawa.
Mimi nimefurahi sana, hata sijui niwalipe nini. Mlikuwa mshanimakisha mahari, mnataja namna hiyo.
Sisi pia ni sawa.
Hii mtoto akisikia ana laza hawezi kubakia. Ingekuwa ngumu sana watoto kuoa, inaleta shida.
Sawa.
Mahari zipungue, watoto waoe na wao waangalie maelekezo zao, sio?
Inshallah tuko pamoja sisi family moja.
Inshallah. Lakini bwana nakupa mwanangu bwana.
Haya sawa.
Ila niangalilie sana. Basi sio kuwa nimempa bwana Yusufu amfanye tena awe ndio punching bag ndio ngoma.
Na mambo ya kumpiga piga pia na mambo ya nguo pia mwangalilie.
Hana dosari.
Yeye anijua mkweli.
Mimi sina shaka na binti yangu. We mwenyewe anijua.
Katika ndoa hakuna mambo ya kupigana na nini, na kama kutakuwa na tatizo tutakaa sote wawili, si tutashindwa na watoto bwana, tutasuluhisha na mambo itakuwa
Sawa. Sawa, hawezi tushinda.
Je, ukaona siku mbili na kipande mwanangu amerudi hapo
vizuri.
Sijekawa watu wataka kuoa Ramadhani, baada ya Ramadhani wasikia watu tena haya talaka nginja nginja.
nyumbani. Amrudishie hapa ndani ya nyumba. Hiyo haiwezekani.
Hayo mimi siyataki.
Musiwe na wasiwasi, na sote tuombeni kheri, sio?
Inshallah.
Haya, tuombeni kheri, mambo yawe sawa, watoto wakae, tutawasaidia pindi watapokuwa na matatizo.
Haya tuyaombe sisi.
Inshallah.
Mtoto aweza kiuka tu akaamka asubuhi akafungua nyumba huyo akaja kwao, lakini hujui tatizo nini, sio?
Kweli.
Kunwa juisi mama, kunwa juisi.
Haya.
Come on. Kunwa hizi tumewekewa sisi, ama mlikuwa mmemwekea nani?
Tulikuwa tuwawekea
Nyinyi bwana.
Yes, I like it.
nyinyi. Haya. Nikufungulie mwanangu. Haya.
Umekula baby?
Nakula mume wangu.
Hebu chukua, mimi sikuoni wewe, mimi sitaki zibakie hizi.
Nakula mume wangu.
Nikufungie basi uende nazo.
Huyu ukipita pale kwa jicho nitachukua kidogo, lakini nipe moja hapo.
Nikuongeze tena?
Nipe moja.
Haya, sawa, haya.
Hii hapa eh.
Haya, naye bibie kula bwana.
Kula kula wife.
Tushakuwa ndugu sisi sasa.
Wewe ndo utakayesema nani atakayekuja siku ya harusi hapa.
Tushakuwa familia sasa. Haya.
Wewe utapanga na mume atakayekuja siku ya harusi nani?
Nani sio?
Mimi mwenyewe nitakuwa ngomani. Mimi nitakuwa ndani hapo.
Santa.
Yale mambo ya kheri.
Mzee mwenzangu wewe hujaacha bado utoto wako ha?
Mtoto upi? Ningekuwa mtoto.
Kwanza huko bado utakucheza ngoma tu wewe. Umri umekuisha, jua lishakuchwea bana.
Wewe wafikiri ingelikuwa na mchezo mimi ningekuwa nayo? Wewe ulipata wapi kitu kama hiyo?
Sawa, sijakataa, lakini wewe jua lishakuchwea.
Na huyu umemtoa mbali Zanzibar, kando ya bahari kama hivi. Na mimi nilivyokuwa chapu, mishale inatupwa kweli kweli.
Na kina mitapachani hapo.
Acha mchezo wewe. Hii yatengezwa na nini?
Natengeza mimi hii.
Mashallah, unajua kutengeneza hayo.
Nakwambia wewe.
Juisi nzuri, wife unasikia? Hata mkate mzuri.
Natengeza mwenyewe hizi.
Ni sawa, hakuna nini.
Pole pole basi mume wangu aniadhirisha nayo.
Na nini?
Kula pole pole.
Ah, we kula, kuna nini kwa sababu tena hii bado kuna biriani. Wewe wasema nini wewe?
Kabisa.
Na biriani itaanza mimi. Yule atakayekosea biriani ipakuliwe ianze kwengine ndo ataelewa. Hii hali ni yetu. Yes. Haya.
Sasa mzee mwenzangu,
Bibie wasemaje kuhusu haya mahari yaliyotamkwa?
Haya mahari yaliyotamkwa silikuwa ni 100,000. Mimi naona tushukishie mpaka hiyo 40,000, itakuwa tu hapo, itakuwa sawa kabisa.
Yo, what do you think? Unafikiriaje wewe?
Ni sawa hiyo 40,000 na fanicha.
ngoja tumsikize na bibie hapa.
Fanicha lazima.
40,000 sawa na fanicha.
Alafu ulete na maziwa na kilemba. Kitosha.
Basi ni sawa kama mmetupunguzia itakuwa kutoka 100,000 mpaka 40. Tafadhali hiyo itakuwa sawa.
Sawa, sio?
Basi mimi sina wasiwasi, wacha niwashukuru kwa kile ambacho mumetueleza na sisi tumewauliza na mkatujibu kuhusiana na mambo ya mahari. Inshallah tuonaneni hiyo siku, tufanye hii shughuli iwe shughuli.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Inshallah.
Sawa, karibu sana mzee mwenzangu.
Samune guzare ya sahi sari kele huwe hamjawa huwe hamjawa nehi orikoi.
Asante mzee.
Wewe nakwambia huyu nikikumbuka hiyo nyimbo nakumbuka ubavuni Zanzibar kando. Wewe unacheza wakati mimi ndo naimba. Twende bibi.
Asante.
Haya.
Pita mbele wewe, pita mbele.
Ama kweli bado leo mtu aende makati wake jembe hili.
Bado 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 sana hii. Bana haya.
Haya, nashukuru.
Sawa, karibu sana mzee mwenzangu bwana.
Haya.
Tutaonana wewe.
Haya, sawa.
Inshallah.
Haya haya. Mulale salmi.